Yupo aliyebeba majibu, yupo aliyebeba majibu ya tatizo langu, yupo aliyebeba majibu ya tatizo langu. Sema tena amen. Kanisa, sema amina. Au umegoma? Hmm? Ili uweze kuyapokea majibu, ili uweze kuona majibu ya kile ambacho unakipitia, cha kwanza mahusiano. Mahusiano kati yako na Mungu yakoje? Mahusiano kati yako na Mungu yakae sawasawa. Kwa hiyo jambo la kwanza ni lazima uyatengeneze mahusiano yako na Mungu. Alafu jambo la pili ni lazima utengeneze mahusiano yako na watu. Hebu sema mahusiano yako na watu. Usiseme hivi. Anawatumia watu. Mungu akitaka kukujibu maombi anatumia mtu. Haijalishi huyo mtu mnaongea, haijalishi amuongei. Tengeneza mahusiano yako na watu yakae sawasawa. Tengeneza mahusiano yako na Mungu yakae sawasawa. Sio kila mtu unafarakana naye, sio kila mtu unagombana naye. Wengine wamebeba majibu ya kile ambacho unakipitia. Haijalishi mnaongea, haijalishi amuongei. Kinachohitajika ili maisha yako yaweze kuwa na mabadiliko ni lazima ukubali kuyatengeneza mahusiano yako na Mungu na kutengeneza mahusiano yako na watu. Sema tena amina. Mungu anapotaka kujibu maombi anawatumia watu. Inawezekana watu anaowatumia ulishagombana nao, ulishafarakana nao. Mungu anaweza akaweka majibu ya kile unachokipitia kwa mtu ambaye hata akikwambia Bwana Yesu asifiwe hauitikii. Majibu yako yako pale. Sema amina. Sio kila mtu unagombana naye. Kuna wakati mwingine Mungu hawezi kukujibu maombi kupitia mtumishi wake. Kuna mtu tu ambaye hajaokoka ndo amebeba majibu yako, lakini sio mtumishi. Kwa sababu wewe unawaza kila nikienda kanisani majibu yako kwa mtumishi wangu. Sio kila mtumishi anaweza kubeba majibu yako. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa hiyo Mungu akitaka kujibu maombi ana uwezo wa kutumia mtumishi, ana uwezo wa kutumia watu ambao hawajaokoka wakawa wamebeba ambacho unakipitia. Ndio maana ninasema ni vizuri kutengeneza mahusiano yako na watu. Sema amina. Sio kila mtu unagombana naye, sio kila mtu unaachana naye vibaya, sio kila mtu unakuwa na vita naye. Usipende kuwa na vita na kila mtu. Majirani wanaosema mambo mabaya juu ya maisha yako, wewe kunachohitajika ukijua ni kitu kimoja: Yesu Kristo amebeba majibu ya matatizo yangu. Sema tena amen. Kama Yesu akibeba majibu ya matatizo yako, inamaanisha kila kitu lazima kitakaa vizuri. Sema amina. Kwa hiyo tunaona watu wanaweza wakawa hawana majibu, lakini Yesu Kristo ana majibu. Waganga wanaweza wakawa hawana majibu, lakini Yesu Kristo akawa na majibu. Wanadamu wanaweza wakakosa majibu, lakini Yesu Kristo akawa na majibu ya kile ambacho unakipitia. Kwa hiyo kinachohitajika ni nini? Tengeneza mahusiano na mtu ambaye amebeba majibu ya tatizo lako. Aliyebeba majibu yako, weka mahusiano mazuri na yeye. Kama ni Kristo amebeba majibu ya kile unachokipitia, weka mahusiano mazuri na Kristo ili uone majibu kwenye ndoa yako, uone majibu kwenye huduma yako, uone majibu kwenye uchumi wako. Inawezekana umeomba kwa ajili ya ndoa, kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya kila kitu umeomba, lakini ukaona kama maombi yako hayajajibiwa, ukasikia kama Mungu amenyamaza. Mungu ameyasikia maombi yako. Yuko aliyebeba majibu ya matatizo yako. Kinachohitajika kufanyika ni wewe kuweka mahusiano na Yule aliyebeba majibu ya shida yako. Sema tena amen. Weka mahusiano mazuri na aliyebeba majibu ya kile ambacho unakipitia. Inawezekana unapita kwenye mahali pagumu kwenye uchumi, mahali pagumu kwenye huduma, mahali pagumu kwenye mahusiano, mahali pagumu kwenye ndoa, lakini wanadamu wakakushauri, lakini mambo hayajabadilika. Ukaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini mambo hayajabadilika. Ukaenda kwenye madhabahu za kwenu, lakini mambo hayajabadilika. Ukakimbilia kwa Yesu, mambo yakabadilika, maana amebeba majibu ya kile ambacho kinakusumbua miaka 20, miaka 30. Yeye amebeba majibu ya tatizo lako. Kama unaamini sema amen. Yesu amebeba majibu yako, sema amina. Kwa hiyo weka mahusiano mazuri na aliyebeba majibu ya kile ambacho unatamani kitokee kwenye maisha yako. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wanadamu, sio kila mtu unayemuona duniani ukasema huyu anaweza akawa amebeba majibu yangu. Na mimi sikwambii kwa sababu hajabeba majibu yako basi ufarakane naye. Wewe weka tu mahusiano mazuri na watu, kwa sababu wema siku zote ni akiba. Weka mahusiano mazuri na watu. Haujui huyu mtu ambaye umeweka naye mahusiano mazuri, kesho anaweza akakuvusha wapi. Kwa hiyo tengeneza mahusiano mazuri na Mungu, mahusiano mazuri na watu, kwa sababu Yesu akihitaji kujibu maombi yako ni lazima atatumia mtu mmoja. Sema amina. Yesu ashuki tu kwenye nyumba yako anasema nimefika hapa, nimekuja kukujibu. Anagusa mtu, anagusa mtu, unashangaa maombi yamejibiwa. Sema amina. Kuna siku moja nilikuwa napita kwenye kahali fulani, sasa sina majibu, yaani nimekaa kinyonge, nimekaa kinyonge na tafakari, Yesu kwa nini ameruhusu haya mambo? Mungu kwa nini uruhusu haya mambo ninapitia kwenye kipindi hiki kigumu? Kwa nini Mungu umeruhusu mimi nipite hapa? Nikawa nawaza, nikawa na tafakari, nikawa wakati mwingine natafuta ushauri kwa watu, lakini sikupata majibu. Sema amina. Sikupata nini? Yaani wakati natafakari sina majibu, wakati nawaza sana sikupata majibu. Nikaambia Yesu, sasa kama sitapata majibu ya kile ninapitia, sasa nafanyaje? Nimeomba ushauri kwa watu lakini bado sijapata majibu. Lakini akatokea mtu mmoja ni kichaa. Huyo kichaa akawa amepita mbele yangu pale, amepita mbele yangu pale, anaokota okota mauchafu, akawa anasema, unawaza nini wewe? Mwamini Mungu. Unawaza nini? Mwamini Mungu. Nikasema kumbe huyu kichaa alikuwa amebeba majibu yangu. Huyu amebeba majibu yangu. Tayari nikaondoka na ile imani. Nikasema Mungu amezungumza na mimi kupitia huyu mtu kwamba nisiufikirishe ufahamu, nianze kuinua viwango vya imani ili mambo yale ninayotarajia yatokee yaweze kutokea kwa haraka, nianze kuona mabadiliko kwa haraka. Kwa hiyo nikaondoka na ile imani, kwa sababu nilisikia yule kichaa anapita anasema, unawaza nini wewe? Unachohitajika ni kumwamini Mungu tu, wacha kuwaza. Inamaanisha ningewaza sana nisingepata majibu, lakini yule kichaa alipopita akaniambia usiwaze, wewe muamini Mungu. Nikaondoka na ile imani, ile imani ikanisaidia, ile imani ikanivusha, ile imani ikanibadilisha. Sema tena amen. Kwa hiyo yule Mungu alimtumia kuniletea majibu ya kile ambacho ninakipitia, kwamba huu wakati uliopo sio wakati wa kuwaza, sio wakati wa kutafakari. Wewe muamini Mungu kwenye kile ambacho unakipitia, yeye anaweza akabadilisha maisha yako kwa dakika moja. Nilipoondoka na ile imani, kuna vitu vikaanza kubadilika kwenye maisha yangu. Sema tena amen. Lakini Mungu alitumia mtu ambaye kichwa yake haijakaa vizuri. Kwa hiyo sio kila mtu unayemwona kwa barabarani, hata kama amechanganyikiwa, wewe unamchukulia tu poa, unachukulia tu huyu si kichaa huyu ameongea ni kichaa. Ameongea kama kichaa, lakini Mungu alikuwa anakuletea message. Sema tena amen. Sema tena amen. Amen. Soma kitabu cha Kutoka 3. Kutoka 3 na kuanzia mstari Mstari kuanzia wa 7. Kutoka 3 mstari wa 7. Nisomee pale. Kuna kakitu utakaona pale kazuri. Toka 3:7 Biblia inasemaje?
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu, mateso ya watu wangu
Bwana akasema, hakika nimeyaona nini? Mateso ya watu wangu.
walioko Misri.
Sikiliza, sio kile unachokipitia Mungu aoni, anaona. Lakini majibu yako kuna mahali ameyaweka. Majibu yako kuna mahali ameyaweka. Anaona unachokipitia, anaona maumivu yako, anaona hitaji lako, na majibu yako kuna mahali yapo. Sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mungu ni Mungu wa ishara na miujiza. Sema tena amen. Ndio maana alimwambia Musa, ukifika kwa Farao utafanya ishara hii. Ishara ya kwanza ikikataliwa, watakubali vile ishara ya pili. Kwa hiyo Mungu ni wa ishara. Kwa hiyo inawezekana hapa kanisani mimi nikakuhubiria, lakini usiyaone majibu, lakini kuna mtu Mungu alikuwa amemuandaa, kumbe majibu yako ameweka kwa huyo mtu. Lakini hii message unayotoka nayo hapa, utashangaa unapoenda kujibiwa, unasema kumbe ile message ilikuwa inanihusu mimi na majibu yangu tayari Mungu kumbe aliyaweka kwa huyu mtu hapa. Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Hebu nisomee tena pale.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu, nimeona mateso ya watu wangu, ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chako
Bwana akasema, hakika nimefanyaje? Nimeyaona mateso ya nani? Ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia. Mungu amesikia kilio. Yaani unalia kwa ajili ya ndoa, unalia kwa ajili ya biashara, unalia kwa ajili ya uchumi, unalia kwa ajili ya uzao, unalia kwa ajili ya huduma. Mungu amesikia kilio chako. Mungu aliposikia kilio cha wana wa Israeli, Mungu alifanya nini?
kwa sababu ya usimamizi wao,
Kwa sababu ya wasimamizi.
maana
Kulikuwa kuna wasimamizi. Wale wasimamizi waliokuwepo kwa wana wa Israeli wakawa wanawatesa, wakawa wanawatumikisha, wakawa wanawanyanyasa. Kile kilio walichokuwa nacho wana wa Israeli kikasikika mbele za Mungu. Mungu anasema nimesikia kilio chao. Sema tena amen.
Amina.
Inawezekana huko mahali hapa Mungu amesikia kilio. Mungu amesikia kilio.
Amina.
Inawezekana huko mahali hapa Mungu akanipatia ujumbe kwa sababu amesikia kilio chako.
Amen.
Amesikia vile unalia kwa ajili ya maisha yako, vile unalia kwa ajili ya ndoa, vile unalia kwa ajili ya uchumi, vile unalia kwa ajili ya biashara, vile unalia kwa ajili ya familia yako.
Amen.
Mungu anaweza akampatia mtumishi wake ujumbe kwa sababu amesikia kilio cha wana wa Israeli. Wana wa Israeli wa leo ni wewe. Mungu amesikia kilio chako. Kwa hiyo ujumbe niliopewa ni kwa wale watu ambao Mungu amesikia kilio chao. Sema amen.
Amen.
Mungu kama amesikia kilio chako lazima akujibu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Biblia inasemaje hapo? Hebu soma tena. Hebu soma tena.
Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu,
Bwana akasema nini? Hakika, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio.
mateso walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao, kwa sababu
Yaani pointi yangu, Mungu amesikia kilio. Unalia kwa ajili ya nini? Unalia kwa ajili ya nini? Maandiko yanasema, Mungu anasema nimesikia kilio chao, nimesikia kilio chao. Kwa hiyo inawezekana unalia Mungu akupe uzao. Inawezekana unalia Mungu akupe biashara. Inawezekana unalia Mungu akupe ndoa. Inawezekana unalia Mungu akupe kazi nzuri. Inawezekana unalia Mungu akupe cheo kazini. Na kile kilio Mungu alipokisikia, Mungu akanipatia ujumbe, akasema nenda kawaambie yuko aliyebeba majibu ya matatizo yao. Mungu aliponipatia ujumbe, nami nimeuleta huu ujumbe kwa sababu Mungu anataka ajibu maombi yako, kwa sababu Mungu ndiye aliyebeba majibu ya kile ambacho unakipitia. Mungu Sikia kilio, anaweka mzigo kwa mtumishi wake. Akiweka mzigo kwa mtumishi wake, inamaanisha Mungu anataka kujibu maombi ya mtu ambaye amesikia kile kilio akiwa mbinguni. Sema amina.
Amina.
Mungu anaposikia kilio anawekaga mzigo kwa watu wengine, lakini kilio kiko kwako, ila mzigo anaubeba mtu mwingine. Ule mzigo unamtesa tu. Wakati mwingine anasikia tu muombee mama fulani, muombee. Sasa mbona leo nasikia ni muombee tu huyu mama, kwani kuna shida gani? Muombee, nenda mlimani muombee, nenda mlimani muombee. Kumbe Mungu amesikia kilio. Sasa Mungu anaposikia kilio hashukagi kwa watu wanaolia. Yaani Mungu akisikia kilio chako hashuki kukujibu wewe kwa sababu umelia. Anaweka mzigo kwa mtu mwingine. Akiweka mzigo kwa mtu mwingine, utashangaa yule mtu hata kama anakwenda kwenye maombi atakuombea kwa mzigo, kwa sababu Mungu amesikia kilio. Anaweka mzigo kwa mtu mwingine. Kwa yule mtu anaomba kwa mzigo sana. Akiomba kwa mzigo sana, unashangaa unayapokea majibu. Unayapokea majibu kwa sababu gani? Yuko mtu ambaye Mungu aliweka mzigo, akaomba kwa mzigo, akafunga kwa mzigo, akakuombea sana, ukashangaa milango imetokea, ukashangaa majibu ya kile ulichokuwa unakiombea yametokea ghafla, kwa sababu baada ya wewe kusikika kilio chako, Mungu alipoweka mzigo kwa mtumishi wako, maana yake alibeba majibu ya kile ambacho unakipitia. Sema tena amen. Kwa hiyo akienda akikuombea, unashangaa mambo yanafunguka, kwa sababu Mungu aliweka mzigo kwenye maisha yake. Sema tena amina. Mwambia Mungu, mimi ni nani?
Mimi ni nani hata niende kwa Farao?
Mbona Musa hakujua kwamba yeye ndio aliyebeba majibu ya watu. Anamwambia tu Mungu, sasa mimi ni nani? Farao nitamuendeaje? Farao nitaongeaje naye? Lakini Mungu anamwambia we nenda, we nenda, mimi nimekutuma. We nenda, mimi nimeweka majibu ya watu wangu kwako. Inamaanisha Musa asingeenda, watu wangeendelea kuteseka, watu wangeendelea kulia, kwa sababu Musa yeye ndiye aliyekuwa amebeba majibu ya watu. Yupo aliyebeba majibu ya kile ambacho unakipitia. Sema tena amen.
Amen.
Haijalishi watu wanasema nini, haijalishi watu wanaongea nini, haijalishi watu wanatamka nini, haijalishi watu wanakuchafua kwa kiwango gani, lakini yuko aliyebeba majibu. Yesu ana uwezo wa kujibu maombi yako. Wewe usiangalie namna unavyotukanwa, namna unavyosemwa, namna unavyonyooshewa vidole. Wewe jua tu yuko aliyebeba majibu ya kile ambacho ninakipitia. Sema tena amina. Kwa hiyo tunaona Musa alibeba majibu ya wana wa Israeli. Ndio maana nikasema tengeneza mahusiano yako na watu, kwa sababu Mungu akitaka kujibu maombi anawatumia watu kama alivyomtumia Musa. Musa akaenda akawaongoza wana wa Israeli. Musa akawavusha kwenye bahari ya Shamu kwa sababu ndiye aliyebeba majibu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo hapa inatufundisha nini? Mahusiano kati ya mtu na mtu. Mahusiano kati ya mtu na mtu. Mungu ni kweli amejibu maombi, lakini we mahusiano yako na watu yakoje? Ni kweli Mungu amekujibu. Je, mahusiano yakoje kati yako na watu yakoje? Mungu inawezekana amejibu, wewe ndio unachelewesha chelewesha kwa sababu umemnunia mama fulani, umemnunia mama fulani, umemnunia, yani umenunia kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani watu waliokuzunguka wakuelewe. Wengine watakuelewa ukishakuwa umefika mwisho wa safari. Sema amen. Kwa hiyo wengine watakuelewa pale umefika. Kwa hiyo usitamani, mimi natamani mama fulani jamani anielewe, natamani sijui fulani anielewe. Aya, wakikuelewa wewe itakusaidia nini? Sikiza nikwambie, wanadamu wanaweza wasikuelewe. Familia yako inaweza isikuelewe, ndugu zako wanaweza wasikuelewe, lakini kusema Aliyebeba majibu yako, yeye akikuelewa, hiyo inatosha. Sema amina. Usitafute kwenye hii dunia. Luka pale mstari wa Luka 8. Fika Luka 8 pale. Alafu ukifika Luka 8 utaniambia. Umefika eh? Hebu soma mstari wa 40. 43.
Na mwanamke mmoja.
Yohana 5. Yohana 5.
Baada ya hayo yachemke, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Wakingoja nini? Maji yachemuke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika anashuka akaingia pale kwenye ile birika akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
uliokuwa umempata. Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 10.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa beba majibu ya kile kinakusumbua.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Hata kama una ugonjwa hospitalini, Yesu amebeba majibu yake leo.
Amina.
Sema amina. Hata kama kuna ambaye anataka kukata roho pale hospitalini, nasema Yesu amebeba majibu ya huyo mtu kwa jina la Yesu. Ni lazima apone kwa jina la Yesu. Atafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema Yesu amebeba majibu yako.
Yesu amebeba majibu yangu.
Sema amina.
Amina.
Nisomee huyu mwanamke tena, nisomee pale kwenye Yohana 5:1. Alikuwa amebeba majibu ya wale wagonjwa waliokuwepo pale. Alijua anapoteseka. Kwa hiyo alikuwa akija anatibua maji tu. Alafu akiondoka wa kwanza anapoingia anapona, akishapona basi vile anaendelea na mambo yake. Wale wengine wanaendelea kukaa tena pale. Lakini malaika akija akitibua tena maji, atakayeingia wa kwanza anapokea majibu yake, alafu anaondoka. Sema tena amen. Sema tena amen. Biblia inasemaje? Rudia tena mwanangu pale. Lakini amekosa majibu kama yule mama. Nasema na mtu ambaye amepita kwenye misukosuko, amepita kwenye changamoto, na yeye amekosa majibu kama yule mwanamke. Biblia inasema yule mama akawa hana majibu. Amekuwa pale lakini hana majibu. Inawezekana alikuwa anaomba hata kimoyo siku nyingi. Sema amen.
Amina.
Na aliuliza swali hili. Unajua kwa nini alimuuliza yule mama, unataka kuwa mzima? Maana yake yeye ndo alibeba majibu ya tatizo lake. Kwa hiyo akamuuliza, unataka kuwa mzima? Mwanamke naye anasema, sina mtu. Sina nini?
Sina mtu.
Weka mahusiano mazuri na watu. Mungu anajibu maombi.
Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Hawa watu walijuaje Sara hana mtoto? Walijuaje Sara hana mtoto? Ibrahimu aliwaambia Sara hana mtoto? Si hamna mahali imeelezewa. Hamna mahali walielezewa kwamba yuko wapi Sara mkeo?
Yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hemani.
Wakasema yuko hemani.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huo huo mwakani,
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati kama huu mwakani, na tazama Sara mkeo atapata mwana wa kiume.
na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema, mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee, umri wao mkubwa. Sara alikuwa amekoma, yaani Sara alikuwa neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Lililo gumu la kumshinda Bwana kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume.
Akakaa na Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Akakaa na Sara akisema, sikucheka, maana aliogopa.
Naye akasema, sivyo umecheka.
Naye akasema, sivyo umecheka.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Lakini Sara analetewa majibu, anashindwa kuyaamini. Watu wamebeba majibu yake, lakini Sara anashindwa kuamini. Anaamua tutakurudia wakati kama huu mwakani, na Sara mke wako atapata mwana wa kiume. Sara anashindwa kuelewa kwa sababu anaona haya mambo mbona yananishangaza, umri wangu umebeba majibu ya tatizo lako. Sema amina.
Sema amina. Nisomee hiyo hiyo Mwanzo 21 mstari wa kwanza, tuone majibu ya Sara pale. Mwanzo 21 mstari wa kwanza, majibu ya Sara yamekuwaje? Soma.
Bwana akamjia Sara
Bwana akamjia tena Sara kama alivyonena kule kwenye Mwanzo 18, na Bwana akamfanyia Sara kama alivyosema.
kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema, kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhuri aliyoambiwa na Mungu, kwa muhuri.
Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mtoto wa kiume katika uzee wake, katika uzee wake. Haijalishi watu wanasema nini juu yako, we unachotakiwa kujua unapita kwenye wakati gani, na aliyebeba majibu ya maisha yako ni mtu wa namna gani. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo. Umenipa neema, umenipa kibali cha kusimama tena mbele za uso wako. Naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unirehemu, naomba unitakase kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Neema yako inifunike tena, uweza wako unifunike tena kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yesu ni wewe uliyebeba majibu ya tatizo langu. Yesu ni wewe uliyebeba majibu ya tatizo langu. Yesu ni wewe uliyebeba majibu ya tatizo langu. Ninakuinua Bwana, ninakutukuza Bwana, ninakupa heshima Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wewe umebeba majibu ya shida yangu, majibu ya kazi yangu, majibu ya biashara yangu, majibu ya huduma yangu. Wewe ndio uliyebeba, wewe ndio uliyebeba. Naomba neema yako, naomba uweza wako, naomba neema yako, naomba nguvu yako. Wewe ndio uliyebeba majibu ya tatizo langu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, naomba unipiganie, naomba unitetee, naomba unipiganie, naomba unitetee. Badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Wale uliowaandaa, wale uliowainua kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya maisha yangu, unikutanishe nao ya tatizo langu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, nikutanishe nao kwa jina la Yesu. Aliyewazuia watu waliobeba majibu yangu kwa jina la Yesu, awaachilie, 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 awaachilie popote pale wamezuiliwa, popote pale wamezuiliwa ya tatizo langu, waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mahali popote wakaachiliwa, waliobeba majibu, waliobeba majibu yangu, waliobeba majibu yangu, popote pale wamezuiliwa, waliobeba majibu yangu, popote pale wamezuiliwa, waachiliwe, waachiliwe kwa jina la Yesu. Majibu ya ndoa, majibu ya biashara, majibu ya huduma, majibu ya kazi. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ninajua kabisa unaweza ukajibu maombi yangu, ukajibu maombi yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Ninakushukuru, ninajua kabisa wewe peke yako umebeba majibu ya maisha yangu. Ninajua kabisa wako watu wamebeba majibu ya kile napitia, ya shida yangu. Eh Bwana Yesu, naomba neema yako, neema yako, neema yako inifunike. Eh Bwana Yesu, majibu yangu, majibu yangu popote walipo, popote walipo, wakose amani mpaka nikutane nao, mpaka nikutane nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, eh Bwana Yesu, ukafanye njia pasipokuwa na njia, ukafanye njia pasipokuwa na njia.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Amen.
Kwa jina la Yesu.